Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeleta video hii ya Muwahabi ambaye ni Kasim Mafuta wa Tanga akisema ya kwamba Mashia wa Kufa ndio waliomuua Imam Hussein alayhi salam katika viwanja vya Karbala.
Kwamba waliohusika na jaraim hizi na mambo haya maovu ni Ahlul Kufa, watu wa Kufa ambao wanadai kwamba wao ni Shi'atu Ali wa banihi, ni watetezi na ni wafuasi wa Ali radhiallahu anhu na watoto wake. Kwa hiyo hili jambo takiwa lifahamike na kila Muislamu afahamu historia hii ya ukweli, japokuwa kwa mukhtasari huu, lakini wale ambao wanataka kutafiti mambo wayatafiti mambo haya katika madhani zake, mahali yanapopatikana, warejee waangalie historia juu ya jambo hili. Kwa hiyo nitakachokisema ni kwamba ni lazima ule ukweli usemwe, kwa sababu uongo ukiendelea kusemwa kwa upande mmoja, wasiojua watajua ule uongo ni kweli. Lakini tufahamu tu kwamba katika mambo ya kuwatia aibu na kuwatia kasoro Ashia Arrafidha, kila inapofika msimu huu, yani ndio msimu wao wa kuwatahayariza kwamba nyinyi ni watu waovu, hamjawahi kuwanusuru Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katika maukifu yoyote. Mlimnyima nusra Ali bin Abi Talib katika wakati wake, na yakatoka makundi mengi kwa Ali bin Abi Talib, na waliohusika kwenye hili ni watu wanaodai kwamba wao ni Shia Ahli Bait. Waliosimama kumuua na kumjeruhi Al-Hasan na kumnyima nusra ni watu wa Al-Kufa. Waliosimama kumuua Al-Husayn ibn Ali ni watu wa Kufa. Hao wanaodai kwamba ni Shia Ahli Baiti Rasuli.
Rumuzi na viongozi wa Kisuni ndio waliomuua Imam Hussein alayhi salam. Dalili: Kitabu Sharh Nahj al-Balagha cha Ibn Abil Hadid juzu ya 12 safa ya 283. Tuanzie hapa. Katika kisa cha Imam Ali alayhi salam alipokuwa yupo Kufa. Tunaanzia huko Kufa ili ujue kwamba Imam Hussein alayhi salam alikuwa anaelekea Kufa. Huko Kufa kulikuwa kuna akina nani? Ndipo utajua sura nzima ya Kufa kulikuwa kuna watu wa akina nani. Sasa waqad ruwiya anna amira almu'minina alayhi salam, imepokelewa kwamba Imam Ali alayhi salam lamma ijtama'u ilayhi bilkufa, watu walijikusanya huko Kufa, watu ambao ni wafuasi wa Umar ibn al-Khattab bilkufa, fasaluhu an yansiba lahum imama, walimuomba awawekee imam yusalli bihim nafilata shahri Ramadhan, ambaye atawaongoza huyo imam katika sala ya sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambapo ni kinyume, sala ya sunna haiswaliwi jamaa, lakini imamu kwa sababu hivyo zajarahum, aliwakataza, wa arrafahum anna dhalika khilafa sunna, kwamba hilo ni kinyume na sunna. Fatarakuhu, wakamwacha. Wajtamau lianfusihim waqaddamu ba'dahum fabaatha ilayhim alhasan, wao wakafanya wakamchagua imamu wao. Mwisho asema fadakhala alaihim almasjid wa ma'ahu durra. Hasa imamu alipoingia katika msikiti, kwa sababu ashawakataza, falamma raauhu, walipomuona, tabadaru alabwab, wakakimbilia milango, wanamwogopa imamu, wanamkimbia. Wasahu, wakapiga makelele, wa Umara, ewe Omar, wanakusudia katika maneno mengine wa sunnata Umara, ewe sunna ya Omar, kwa sababu Omar ndiye aliyeanzisha hii tarawehe. Kwa unaona Imamu Ali alayhi salam hapa yupo na watu ambao wapo kinyume na yeye, na yeye ndiye khalifa wao, lakini bado hawa watu wapo katika sunna za Umar ibn al-Khattab katika nyendo zao. Hawa ni watu ambao wako kinzani kabisa na Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa Kufa kulikuwa kuna watu ambao ndio kundi kubwa sana, mpaka Imamu Ali alayhi salam anawashindwa kwa sababu ni kundi kubwa lipo katika mji wa Al-Kufa. Kwa mji wa Al-Kufa, ghalibiyatuhum, ghalibia wao walikuwa ni masuni wenye itikadi za Kisuni, itikadi za Umar ibn al-Khattab, ya Uthman na Abu Bakar. Hii ndiyo sunna ambayo Imamu Ali alayhi salam Alikataa katika masharti, akasema mimi siwezi kukubali masharti ya kwamba niongoze kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunnatu sheikhain, na sunna ya mashekhe wawili. Imamu Ali alikataa akasema nitaongoza kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ama sunnatu Umar, kwa sunna ya Umar na kwa sunna ya Abubakar siwezi. Huyu ndio ulikuwa ni msimamo wa Imam Ali alayhi salam. Sasa Kufa kuonekana grupu kubwa walioko kule ni grupu ambalo ni wafuasi wa Umar ibn al-Khattab na ni wafuasi wa Abubakar na ni wafuasi wa Uthman. Ndio grupu kubwa liloko huko Kufa, ambapo sasa utaona kwamba Alimamu Hussein alayhi salam anapotoka akaelekea Kufa, anakusudia kuelekea Kufa, unajua sasa ushapata picha anaelekea kwenda katika watu wa aina gani. Hawa ndio sampuli ya watu wanaopatikana huko Kufa, na ndio ghalibia ya watu wengi walioko huko Kufa. Nikuoneshe mfano katika Tarikhu Tabari, watu walioko Kufa ni watu wa aina gani. Sasa utaona katika Tarikhu Tabari juzuu ya 3 safha ya 9, ambapo ni katika mwaka wa 36, anasema hivi: walitalhati bilkufati shia, na Talha ana mashia wake na wafuasi wake huko Kufa. Walizubairi bilbasre, na Zubairi pia na watu wake huko Basra. Unaona, asa unakuja kutizama kwamba gurupu kubwa ambalo ni wafuasi wa Talha, ambao Talha huyo ndiye aliyekwenda kumpiga vita Imamu Ali alayhi salam. Kumbe alikuwa na wafuasi wake huyo Talha katika mji wa Kufa. Ndio maana ghalibia watu waliokuwa nakaa kule walikuwa ni wafuasi wa hawa kina Talha, wafuasi wa Aisha, wafuasi wa Umar bin al-Khattab, wafuasi wa Uthman na wafuasi wa Abu Bakar. Ndio wale wale hawa ndio waliokwenda kumpiga vita Alimamu Ali alayhi salam na kumuua Alimamu Hussein alayhi salam katika jangwa la Karbala, wakamzongazonga huko na wakamuua. Ndio maana mwana shairi akasema hivi: kafun biha ummaka zahra qad dharabu hiya allati ukhtaka alhawra biha salabu, kiganja kile kile ambacho kilimpiga mama yako Zahra, yani Fatima alayha salam, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, kiganja kilichotumika kumpiga Fatima ndicho kile kile kiganja kilichotumika kumpiga Haura, kumpiga Ruqayya, kumpiga Zainab katika viwanja vya Karbala na kuuawa huko. Ndio matukio haya haya watu wa Kufa ambao walikuwa ni masuni wa Umar, ni masuni wa Uthman, masuni wa Abu Bakar, ndio hao hao wamekuja kumpiga Alimamu Hussein alayhi salam na kumuua. Kwa ni masuni, viongozi wa kisuni hawa wote. Na utaona hii dalili kubwa, vitabu vya kisuni wanawapa katika vitabu vya jarh na taadil, wanawapa uhalisia, yani wanawapa kibali katika mapokezi yao, wanasema ni watu ambao ni wakweli na wanasali nao. Tuone kama inavyokwenda katika vitabu vyao. Katika kitabu cha Taqribu Tahdhib cha Ibn Hajar al-Asqalani juzuu ya pili safha ya 204, tarjama ya mtu anaitwa Umar ibn Saad ibn Abi Waqas al-Madani. Huyu mtu amesema hivi: Nazirul Kufa, huyu mtu ni mtu wa Kufa, unaona. Lakini akasema hivi saduqun, ni mkweli. Saduqun ala wazni faul, saduqun ni mkweli, mkweli mno. Walakin maqatahu nnas likaunihi kana amiran ala aljaysh alladhi qatalu alhusayn ibn Ali alayhi salam. Unaona, kwa hiyo ni mtu ambaye amemua Imam Hussein alayhi salam na wanafahamu, lakini bado ni saduku, na huyu mtu ni wa Kufa, ni mtu wa Kufa.
Hawa ndio hao ambao ni wafuasi wa Umar ibn al-Khattab wa sunnata Umara kule Kufa, wakiwa wako wanafanya muaradha na Imam Ali alayhi salam. Leo wanakwenda kumua Imam Hussein alayhi salam, na maulama wa Kisunni katika vitabu vyao vya Al-Jarh wa Ta'dil wanasema ni mtu ambaye ni saduqun, ni mkweli. Anakuwaje mkweli mtu wakati amemuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi? Twende kumwona katika Mizan al-I'tidal Adh-Dhahabi anasemaje katika juzuu ya pili safha 280, anasema hivi kwa mtu mwingine ambaye huyu ni amembashir kumuua Alimamu Huseini alayhi salam, Shimru bin Dhil Jawshan. Shimru ibn Dhil Jawshan anasemaje? Anasema kana Shimrun yusalli ma'ana. Huyu ni nani? An abihi wa anhu Abu Ishaq as-Subai laysa bi ahli riwaya fa innahu ahadu qatalati al-Husayn radhiyallahu anhu. Huyu ni mmoja wa uwaji wa Imam Hussein alayhi salam. Waqad qatalahu mwisho anasema hivi kana Shimrun yusalli ma'anan. Huyu anapokea ambaye huyu ni sahaba, anasema Shimru alikuwa anasali na sisi. Sasa unaona ni huyu ni mtu ambaye ni muuaji wa kumbashir al-Imam Hussein alayhi salam, na anasali nao, na hasali na Imam Hussein wala hasali na watu ambao ni wafuasi wa Imam Hussein alayhi salam, anasali na masuni wenzake. Hawa ndio watu ambao wamemuua Imam Hussein alayhi salam. Mtu kama Shimrun anasali nao na yupo wanamuona, hata kisasi hawakijui. Kisasi cha kulipa kisasi kwa mjukuu, kwa ajili ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali hakuna. Sasa mnadaije kwamba mnampenda mtu alafu mnakuwa na nyuso mbili? Unawezekanaje ukawa na nyuso mbili hapa katika jambo hili la Imam Hussein alayhi salam? Unasema ninampenda, lakini hapo hapo unamsifia adui ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali na adui ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na unamsifia unasema kana yusalli maana, alikuwa anasali na sisi. Huyu mtu kama Umar bin Saad unasema ni saduqun. Inawezekanaje ukasema ni mkweli? Ukweli wake singeonekana katika waqiru nabiyakum fi ahli baitihi, muheshimuni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi katika ahlu baiti zake, na katika ahlu baiti zake ni Hussein, ni katika Hussein watu wa ahlul kisa. Mheshimuni Mtume Muhammad katika hili jambo, lakini hawaheshimu na wanasema ni saduqun, ni mkweli. Si ukweli wako uonekane hapa? Ukweli wako nataka uonekane wapi kama si katika tukio kama hili? Ndio kama hili wanasema inda shadaid yu'rafu al-ikhwan, wakati wa matatizo ndipo unajua sasa nani ni ndugu yako, kwamba huyu ni ndugu yako, huyu ni rafiki yako, nani anaweza kukusaidia katika upande wa matatizo. Sasa matatizo alipomkumba Imam Hussein alayhi salam, ndipo tukajua kweli watu gani ambao wapo na Imam Hussein alayhi salam, sio wale watu wakinaiwa sunnata Umara, hapana, akina watu ambao ni wafuasi wa Shimr ibn Dhiljawshan, wafuasi wa Umar ibn Saad, ndio hawa masuni ambao wanakaa wanasema mashia ndio walimuua Imam Hussein alayhi salam. Kumbe wafuasi wa Talha, wafuasi wa Umar sunnat Umara, wafuasi wa Uthman ndio hao hao wamejazana Kufa, ndio wamejazana Kufa, ndio wamekwenda kumuua Imam Hussein alayhi salam. Alafu masuni maulama kisuni leo wanakuja wanasema kwamba hawa waliomuua Imam Hussein alayhi salam hawa ni watu wa kweli kwetu na tunachukua hadithi kwao. Ni mtihani mkubwa sana. Tizama mfano kama mwingine anasema ni thiqatun abid tabi'iyun, huyu ni tabi'i na ni thiqa na ni mkweli na ni abidun na ni mcha Mungu, anamwabudu Mwenyezi Mungu. Tizama hapa, tizama Ibn Hajar al-Asqalani Anasemaje? Anasema huyu Umar ibn Saad ni thiqatun abid, ni mkweli na ni mcha Mungu, ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni mja wa Mungu. Thiqatun abid, ni mwenye kuabudu, ni mkweli na mwenye kuabudu. Alafu katika Takribu Tahdhib hapo anasema wa huwa tabi'iyun thiqa, ni tabi'i na kwa hivyo basi ni thiqa. Sasa katika vitu kama hivi unakuwa ni mtu ndumila kuwili. Masuni ndio wamemuua Alimamu Hussein alayhi salam, kwa sababu ndio walikuwa wamejazana huko Kufa na ndio walio kutoka huko kwenda kumuua Alimamu Hussein alayhi salam kwa fatwa za Yazid ibn Muawiya na kwa fatwa za watu na mafuasi wa Umar ibn al-Khattab, ndio waliokwenda kumuua Alimamu Hussein alayhi salam katika jangwa la Karbala. Na ndio maana Alimamu Hussein alayhi salam fil khitam aliwahi kusema, akasema kwamba ya shi'ata ala Abi Sufyan, ya shi'ata ali Abi Sufyan, enyi wafuasi wa kizazi cha Abu Sufyan, kwa sababu hawa ni Abu Sufyan, Yazid na kina Umar bin Khattab, wote hawa ni wale wale tu wafuasi wa alu Abi Sufyan. In lam yakun lakum dinun, kama ninyi hamna dini, wa kuntum la takhafuna yawma alhisab, na hamuogopi siku ya hesabu, basi kuweni watu huru katika dunia yenu. Kuwa huru, mtu huru hauongopi, hata kama hauna dini, basi kuwa mtu huru, sio unaburutwa tu kama upepo. Masuni ndio wamemuua Imam Hussein alayhi salam, wazi kabisa. Wa'adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Abi Abdillah al-Husayn alayhi salam, waja'alana Allahu wa iyyakum min at-talibina bitharihi ma waliyihi al-Imam al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu ash-sharif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.